Watu wengi huwa wanatengeneza mikeka kimazoea na matokeo yake huwa wanapata hasara za mara kwa mara. Katika video hii nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua mechi kiprofessional na kupata matokeo mara kwa mara. Leo tutaenda kuangalia mfumo ambao unaitwa ni 1x2. 1x2 ya ni hii hapa 1x2. Tutaenda kuangalia ni timu gani ambazo zitakuwa na asilimia kubwa ya kutoa hata kama zina odds kubwa. Unaweza ukashangaa odds kubwa, kwa nini tukaweka ashinde timu ya ugenini ama nyumbani? Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa kila mechi na usikipu hata, yani usiskipu kipengele hata kimoja, kwa sababu huwezi jua hapa tunaangalia mechi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mwanzo na usipate faida yoyote, lakini katikati au mwisho ukaenda kuelewa kitu gani ambacho nimekizungumzia. Hii ni flash score. Kwa hiyo nitaingia kwenye head to head. Hapo kuna mechi ya Brighton pamoja na Bournemouth. Hapa nitaenda kuangalia Brighton mechi ya mwisho ameshinda dhidi ya Manchester United, lakini ilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza. Brighton alitoa sare, Brighton alishinda dhidi ya Burnley. Tunaweza kuona hadi hapo Brighton ana nafasi nzuri, lakini hapa tutaweza kuona Newcastle na Bournemouth. Bournemouth alifungwa, Bournemouth alishinda na Tottenham. Arsenal na Bournemouth, Arsenal alishinda goli 3-2. Ni timu ambayo nayo inajimudu Bournemouth. Lakini tukiingia head to head tutaweza kuona Brighton mechi ya mwisho alifungwa, lakini anapokuwa nyumbani Brighton anashinda, na mechi hii alishinda akiwa ugenini. Hii Brighton alipoteza, lakini kwa asilimia kubwa Brighton akiwa nyumbani ana score. Kwa hiyo ukishaangalia hivi na kuja kugundua kwamba Brighton akiwa nyumbani ana uwezo mkubwa wa kuscore kama jinsi unavyoona hapa, tofauti na ugenini ni mara chache sana kuscore. Na ukiangalia performance yake iko vizuri, kwa maana kwamba amemfunga Manchester United japokuwa alikuwa mbovu, lakini pia alitoka sare na Man City, alimfunga Burnley, West Ham naye sare. Arsenal alifunga 2-1 akiwa nyumbani Arsenal. Kwa hiyo unaona sio mbaya sana, halikadhalika Bournemouth. Lakini ukishaangalia hivyo ukagundua akiwa nyumbani anashinda, utaenda kuangalia kwamba je, akiwa nyumbani anacheza kwa nafasi gani? Kwa hiyo utaingia hapa na kwenda kuangalia upande wa stats, akiwa nyumbani anacheza kwa nafasi gani? Akiwa nyumbani utaweza kuona position kwa asilimia 43, accepted goli 2.33 ni nyingi, inamaanisha anatoa goli kuanzia moja katika mechi zake. Lakini pia hapa ball position anaongoza ugenini, shot on target huyu 11 19, japokuwa Bournemouth anashambulia lakini huyu ana shot on target nyingi. Huyu anashambulia, anapiga mashuti lakini mashuti ambayo sio na faida. Big chances alipoteza nyingi sana. Bournemouth tunaweza kuona kwamba anapokuwa ugenini anashambulia sana. Brighton ana uwezo mkubwa wa kuzuia, lakini pia mashambulizi yake yanakuwa yenye athari. Kwa mantiki hiyo basi, kwa asilimia kubwa Brighton anaweza akashinda, ila kama unaogopa unaweza ukampa double chance. Kama unaogopa unaweza ukamwomba goli moja, maana kutoa goli moja ni mzuri lakini kwa sababu walishatoa magoli mengi unaweza ukampa double chance ashinde au asare. Umeona, hii ni option nzuri sana. Ya nyingine hapa tutaenda kuangalia mechi ya Lazio na Como. Ni mechi ngumu sana. Tengia to head tutaenda kuona Lazio ameshinda. Kama Lazio ameshinda kipindi cha mwisho dhidi ya Verona, hiyo namtoa kwenye system ya kuweza kuperform vizuri leo. Kwa maana yake akiperform vizuri leo kwanza atatoka nafasi aliyokuwa nayo, atapata pointi 3. Ina maana pointi 3, ina maana afika pointi 21, anashuka chini ya Bologna, anakuja juu ya Bologna. Lakini huyu Como anaendelea kubakia hapa hapa na Como anafaidika kwa pointi 3, akipata pointi 3 anakuwa pointi 37, anazidi kumsogelea Juve. Sasa hii mechi kwa takwimu niliyoangalia, pointi zao hazihamasishi sana kuweza kufanya vizuri ama kuperform. Sisi tumeelewana kwa sababu huyu naniliu huyu Lazio atamzidi tu huyu huyu, hata kama akishinda atakaa hapa hapa. Hii nayo inakuwa inapunguza motisha kufanya vizuri.
Kwa hii ni mechi ambayo huenda inaweza hata matokeo yake ikatoa sare. Inaweza ikatoa sare. Kwa hiyo tutaenda kuangalia je, kweli itatoa sare. Sasa tukiangalia Como kapoteza. Umeona Como alipoteza dhidi ya Bologna. Como alimfunga Pisa, Como alimfunga Udinese, Como alimfunga Lecce. Lakini ukiangalia Como ana performance nzuri akiwa nyumbani, akiwa ugenini alisare. Kuna muda Lazio alishinda, kuna muda Lazio alishinda. Hiki kipindi wakati hata Como hakuwa vizuri. Como hii ni tofauti kabisa. Sasa hii unaweza ukampa double chance Como ashinde au asare. Hapo utakuwa na odi mbili kasoro ashinde au asare. Kuna mechi nyingine, mechi ya Elche na Sevilla. Tutaenda kuangalia na Sevilla iko vipi hapa. Tukigusa hapa kwenye head to head, Sevilla Elche alifungwa Valencia, alifungwa Villarreal, alishinda na Rayo Vallecano kipindi cha nyuma. Sevilla alifungwa na Celta Vigo, Sevilla alifungwa na Levante, alifungwa na Real Madrid na Alaves. Sevilla ni kibonde sana na Elche iko nyumbani. Hii mechi Elche uliweza kuona akiwa nyumbani anatoa sare. Akiwa nyumbani yeye waga anatoaga sare. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo hii nayo utaenda kuweka ile weka tu double chance. Double chance hii hapa ni 12 kwa sababu mechi hizi mbili za mwisho wametoa sare hawa wawili. Kwa hiyo leo hii tusitegemee kama kuna sare yoyote, weka 12 hivi. Umeona? 12 ashinde yote, ashinde huyu au huyu. Nimeweka hiyo takwimu, hata wewe unatakiwa uweke kwa sababu mechi mbili za mwisho walitoa sare na viwango vyao vina asili ya kufanana. Hii mechi itakuwa na mabadiliko mmoja kuweza kutafuta ushindi. Umeona? Zamani kama zamani, hivi ndivyo unavyotafuta matokeo ambayo yatakupa ushindi. Na tutaenda kuangalia hizi mechi, tutaenda kuziandika, ngoja tukaziandike kwanza. Kitumia odi mbili tuachane nazo.
Muda huo nilisemaga Como double chance. Tutaweza kuona hapa. Kumbe odi ya Como inakuruhusu kupita nayo mazima. Kwa hiyo utaweka double chance hapo 1.20 eti kwa Brighton. Mechi nyingine ni Elche pamoja na Sevilla. Hii tumesema tunaweka shinde yoyote 12. 12 hapa wapi? 12 ni hapa. Unaona? Hapa ndio 12 hapa. Tutaenda kwenye mechi ya Lazio pamoja na Como. Hii tutaenda kumpa Como double chance. Tunampa Como double chance ni kwa sababu Lazio mechi iliyoisha ameperform vizuri. Umeona? Lakini pia inaweza ikanukia sare kwa sababu nafasi zao haziwapi matokeo sana. Wapi matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hii mechi yote pia anaweza kashinda. Ila kwa uchambuzi ule tunaweza tukampa yote. Lakini pia kama kuna handicap ya, kwa hiyo ni hivyo hapo tutapata odi 2.55. Sasa hii ni Paripesa. Kama unahitaji kodi yake, ngoja nikutajie hii hapa. Lakini kama una Paripesa, ingia Google, andika Paripesa, fungua akaunti yako na uweke promo code Rama 50. Yaani wakati unajisajili utaweka namba ya simu na vitu vingi, lakini kuna sehemu utaweka Rama 50 sehemu ya promo code. Utapokea bonus hadi 130% utapoweka maana yako kwa mara ya kwanza. Kama unahitaji magrupu ya WhatsApp, link ipo chini ya video hapo, na hii naitumia hapa ni application. Kwa hiyo huko utakutana na download application na link za WhatsApp na link ya VIP group ambayo nalipia kwa sasa hivi unalipia 50,000 kwa mwezi. Link ipo chini ya video hapo, na ukinani moja kwa moja utakupeleka. Kama unahitaji mikeka na tumatuma utakutana nayo huko. Asanteni sana, hakikisha tu una subscribe katika chaneli yetu, ili mradi nitapo upload video basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni.